Zoezi la uandikishaji wa vitambulisho vya uraia katika halmashauri ya wilaya Sengerema linaendelea huku kukiwa na changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara na kusababisha usumbufu kwa wananchi waliojitokeza kujiandikisha. Wakizungumza na Gsengo TV, wananchi hao wamesema kuwa wamekuwa wakiamka usiku kuwahi kujiandikisha ili kuwahi katika shughuli zao, lakini wamekuwa wakishinda katika zoezi hilo na kushindwa kufanya kazi za kuwaingizia kipato kutokana na umeme kukatika mara kwa mara.
Naitwa Hawa Rajabu. Naishi Bujora, mkoa wa Mwanza. Tunaendelea vizuri kwa maana huduma tunapata vizuri, japo umeme ndio unatusumbua, unakuwa unakatika katika.
Mimi naitwa Kabyuma, mkazi wa Mission, Sengerema Mission. Zoezi la uandikishaji linaendelea, lakini ni kwa kusuasua sana. Utendaji unakuwa sio mzuri. Wito ni kwamba waboreshe tu ili watu wasikae sana, make kuna watu tangu jana wapo hapa mpaka leo hii hawajajua watatoka saa ngapi. Viongozi wangewaelewesha, make wanaelewesha maeneo ya mjini, huko nje ya mjini hawawaeleweshi.
Kwangu mimi naona linaendelea vizuri kwa maana hii ni mojawapo ya utambulisho wa Tanzania. Nawapa wito wa yani kama hawajajiandikisha naomba wafanye haraka tu wajiandikishe.
Naitwa Lydia Meleka. Tumesumbuka sana hapa nilipo nimeamka muda wa saa 11 usiku. Lakini cha ajabu nimekuja kukuta niko mwishoni kabisa wa mstari. Yaani hapa tulipo tumechoka sana.
Changamoto tulizokutana nazo kwamba tunajua hili zoezi ni la kiserikali, kila kitu kimetolewa bure, lakini tulikuwa tunaambiwa kwamba kutoa hizi photocopies na tunatozwa shilingi 300. Hapo ndo hatujaelewa sasa kwamba hili zoezi liko halali au ilikuwa ni namna gani, silijui.
Kwa upande wake mwenyekiti wa kata ya Mwabaluhi ambaye pia ni mwandikishaji Bwana Steven Toba, yeye anasema baadhi ya wananchi hawajui kusoma na kuandika, lakini wamekuwa wakiwaelekeza na zoezi linaendelea vizuri.
Hiyo changamoto tunakutana nayo. Kuna wengi sana kama wazee hawajui kusoma na kuandika, wanakuja hapa tunawasaidia, tunawahoji maswali, tunamjazia fomu, tunamsainisha sehemu inayohitajika kusaini. Nafikiri tunawaelekeza vizuri tu. Changamoto ya ziada sana sana tuliyokutana nayo ni sana sana hivi vyeti vya kuzaliwa. Wengi hawana hivyo vyeti, ni wachache sana walionavyo. Sasa tukiwaambia kwamba muende mahakamani mkapate hivyo vyeti vya kiapo, wanasema hawana pesa ya kupata hivyo vyeti. Wanasema labda tungetumia tu vitambulisho vya mpiga kura vilikuwa vinatosha, lakini sasa kwa vile NIDA nao wanahitaji na vile vyeti vya kuzaliwa inabidi tu.
Kuna wananchi wengine hawana vyeti vya kuzaliwa na wakiwa na sintofahamu kutoka kwa wananchi juu ya swala la kulipia shilingi 500 kwa kila fomu, na haya ndiyo majibu kutoka kwa afisa mtendaji wa kata hiyo Swawia Kimaro.
Linaenda vizuri, ila kuna changamoto, watu wengi hawana vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo unavyowaambia waende mahakamani kwenda kuwapa ili waweze kupata zile affidavit inakuwa kidogo ni ngumu, kwa sababu kuna gharama kidogo, wengine unakuta hawana. Kwa hiyo tunajaribu tu kuwaelimisha hivyo hivyo wakachukua hizo, kwa sababu ni za muhimu, bila hivyo hawezi wakapatiwa vitambulisho. Kwenye swala la kuchangia lenyewe halina changamoto. Changamoto iliyopo ni kwa sababu wanapewa hizi fomu bila kugongewa muhuri, wanaambiwa waje kwanza kwangu. Lakini hilo nishalimaliza, nimeongea na mwenyekiti, nimemwambia anatakiwa wagongee kwanza muhuri kabla hawajaja kwangu. Yaani fomu inatakiwa ikifika kwangu wawe wameshagonga muhuri. Hizo fedha, kuna fomu hizi za nani za utambulisho, hazitakiwi kuandikwa kwa mkono, inatakiwa ichapwe, alafu unatoa kopi. Alafu kuna hao watu wanaoandikisha angalau waweze kupata hata chakula, ndio kwa ajili ya hiyo gharama.
Naye msimamizi wa uandikishaji katika halmashauri ya wilaya Sengerema Bi Client Richard Mchomvu amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya kukatika kwa umeme na kuongeza kuwa wazee na akina mama wajawazito na wenye watoto wanapewa kipaumbele.
Mwitikio ni mzuri, watu wamekuja, wamejitokeza kwa wingi na zoezi linaendelea vizuri. Ya umeme kuna changamoto, kuna siku unaweza ukakatika siku nzima, lakini tuna jenereta, kwa hiyo tunatumia jenereta. Mashine ziko vizuri, yaani inamaanisha kwamba ziko vizuri, zinafanya kazi zote na zinahudumia watu.
Kulingana na idadi ambayo ipo.
Kwa sasa zoezi la uandikishaji wa vyeti vya uraia linaendelea katika kata ya Mwabaluhi, Mission na Ibondo katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema, na zoezi hilo linatarajiwa kumalizika mwezi Novemba.